Mbona hii picha ina trend sana kwenye mitandao ya kijamii? Inaonekana kama kuna mmoja amemkopi mwenzake. Sema mwenzake Linah na huyu msichana, sema wanasema kwamba labda mmoja kaamua kutumia polka dot, mwingine kaamua kutumia mistari mistari. Sema tu huyu msichana hajakutwa kwenye ile jambo la mawese.
Ehe.
Yes.
Ah, okay, fine. Picha. Kwamba kwa maana ya sasa tunarudi kwa photographers. Unajua mtu anapotaka kwenda kufanya photoshoot Lily, wewe mara nyingi unakuwa na idea yako. Lakini photographer pia naye anakuja na idea yake. Anakuambia labda ungepiga picha kwenye hichi kiti, ungekaa vizuri, ungeng'aa, ungetoa creativity ya tofauti. Lakini wewe nao utakuwa na idea yako. Sasa kwa sababu idea ya Linah labda au idea ya photographer au whoever brought that idea ya kulala pale chini, kama alikopi kwa mtu mwingine, na hii sio kwa Linah tu peke yake, hata kwa Zari pia tulishai kuiona, na sio tu kwa Zari, kuna watu kibao tu celebrities wakubwa wakubwa duniani pia alifanya photoshoot ambayo tayari ilishafanywa na watu wengine miaka.
Kwa hiyo hapo unajaribu kusema kwamba Linah ndo alimwigia yule mtu.
No, I'm not trying to say that. Nasema kwamba whoever amemkopi mwenzake, either ni Linah au ile dada wa West Africa, yoyote ambaye amemkopi mwenzake, lakini creativity ianze kwa photographer. Photographer unatakiwa utoe maoni yako kwamba hii picha inatakiwa ikae sasa. Wewe ndio uwe sasa creator ili picha zako zitoke sambamba vizuri kabisa. Model ni wa kumseti tu.
What can I say?